Sasa walioko mbinguni wamelazimishwa kuswali kabla walioko ardhini. Hii ni kuonesha umuhimu wa swala. Swala ni ibada ambayo kwamba mwanamume yoyote ana dharura ya kuiacha, kando na wanawake. Swala haiachwi kwa maradhi na kwa sababu zingine zozote, lazima uswali. Ndo Allah akaelekeza mpaka katika vita, mtu atakiana aswali vipi. Vita vaendelea, kipindi cha swala kimefika, wapambana na adui na huku endelea kuswali hapo hapo. Sasa wewe una sababu gani ya kuacha kuswali? Kijana namuuliza, niambie ni kitu gani unatamani wewe katika maisha yako? Mlemavu, kitu gani unatamani katika maisha yako? Anaambia mimi natamani Allah aniruzukie, anipe uwezo kama vile nimeweza kuswali swala nne msikitini, aniwezeshe pia swala alfajiri niwahi kuswali msikitini. Wazazi wake hawamruhusu kutoka kwenda msikitini alfajiri kwa sababu yochukua muda mrefu mpaka afike msikitini. Bimaana anatakana atoke saa 10 ndio afike saa 11 msikitini, na ni sehemu hamna amani, kutembea peke yake inaleta hofu. Sasa nasema mimi natamani Allah sinifishe mpaka niruzukie pia swala alfajiri niwahi msikitini. Sasa swali ni je, huyu ndo mlemavu ama sisi ndo walemavu? Ni kitu gani kinamfanya yeye ataabike kote, akifika msikitini amechoka, lakini hawai swala alfajiri? Wewe kijana wa Kiislamu, Allah amekupatia uzima wa kila kitu, lakini uingii msikitini kuswali. Ni kitu gani yeye amepata wewe umekosa? Na ni kitu gani iliyomfanya yeye aitwe mlemavu wewe usiitwe mlemavu? Mlemavu wa kweli ni yule ambao kwamba amelemaa mahusiano yake na Mola wake. Huyu ndo mlemavu wa kweli.
MBTV, dira ya maisha yako.